Kama gisi Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, fatayammamu sa'idan tayyiban wamsahu biwujuhikum, mtayamam kila kilichokuwa kwenye mgongo wa ardhi kisafi. Maana kuna watu wanafikiria kwamba ni mpaka udongo. Sio udongo, ni kila chochote kiko kwenye mgongo wa ardhi. Hata ukitayamamu hapa inakubali, hata hapa kwenye mbao, hata hapo inakubali, hata kwenye ukuta wa kawaida. Sharti uwe na uhakika kama ni kisafi. Sijui kama imeeleweka eh? Ndio tafsiri ya sa'id. As-sa'id kullu martafa ala al-ard, kila ambacho kiko kwenye mgongo wa ardhi. Sharti iwe tayyiban, kiwe kisafi, isiwe najasa. Kwa hiyo una uwezo hata mwenzako unaambia ya geuza mgongo, unatayama kwenye mgongo wake. Sheria inaruhusu. Uwe na uhakika tu bwana uko msafi, ndio geuka. Unatayama. Ni wakati gani? Katika hali moja muhali mbili. Hali ya kwanza, inda adami wujudi alma, pindi ambapo hakuna maji. Na wote miongoni mwa waja watakaofuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, tuendelee na darasa letu la tauhid alladhi huwa haqqul ibadi ala Allah. Tuendelee na darasa letu la tauhidi ambayo ni haki yake Allah kwetu, ni wajibu wetu sisi kulitekeleza hiyo. Ni haqullahi ala ibadi, ni haki yake Mwenyezi Mungu kwetu. Kwa lugha nyingine, ni wajibu wetu sisi kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake. Alisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa ili waje waniabudu. Na kwenye aya nyingine Mungu akasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kila umma kwa hakika tuliutumia mjumbe, tuliutumia mtume, lengo lilikuwa ni limoja, an i'budu Allah, muabuduni Mungu peke yake, wajtanibu at-taghut, na mjitenge mbali na ibada ya vingine vyote vilivyobaki kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Na akaja mtume wetu Muhammad sallama akatufunza tauhidi miaka 13 Maka, anawafunza maswahaba, kisha akafikia mtume kusema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote katika Waislamu ambaye neno lake la mwisho katika kinywa chake kwenye uhai wake la mwisho kabisa litatoka ni kalimatu tauhid, kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu, huyo ataingia peponi. Mungu atujalie sote pindi tutafikia mwishoni wa uhai wetu, atujalie tuweze kuitamka kalimatu tauhid. Allahumma amin. Inshallah tuendelee na darasa letu.
Bismillahi wa ala barakatillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi au nahaja fi manhajihi au salaka fi masalikihi alkarimati illa qiyami saa.
Allahumma jalna minhum ya rabbal alamin.
Rabbana atina fi dunyana hasana wa fi akhiratina hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabad din warzuqna an-nadhra ila wajhikal karim.
Amin ya rabb. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin ya rabb. Amin ya rabb. Amin. Allahumma taqabbal ya rabbal alamin.
Wa salli allahumma ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Qala al-musannifu rahimahullahu rahmatan wasi'a itlaqu adh-dhulmi ala al-kufri.
Naam. Naam, qala al-musannif rahmatullahi rahmatan wasi'a. Amezungumza aliyoandika kitabu hiki, Mwenyezi Mungu amrehemu rehema zilizokuwa nyingi sana. Itlaqu dhulmi ala al-kufri. Leo tunasoma kipengele chetu cha pili, tutazichukua baadhi ya aya na ikiwemo baadhi ya hadithi ambazo zinakuja kuonesha kwenye aya hizo na kwenye hadithi imetajwa neno dhulm, lakini malengo na makusudio ni kufu, ukafiri. Maana tukumbuke kwamba darasa letu tunasoma tukihimizana kuoneshana kukufurishana na madhara yake. Kabla tujaingia kwenye darsa, kuna haja tuelewe maana ya dhulm, kwa sababu tutakuja kuzungumzia humu baadhi ya aya zinazokuja kueleza au kutamka neno dhulm, lakini makusudio itakuwa ni nini? Ni kufu. Adhulmu ya jamaa ni neno la Kiarabu. Dhulm ni neno la Kiarabu.
Na mkiswahili tunasemaga ni hivyo hivyo, kwa sababu Kiswahili maneno mengi yametoka katika Kiarabu, kudhulumu. Lakini katika Kiarabu adh-dhulmu maana yake ni nini ndani ya lugha ya Kiarabu? Adh-dhulmu fi lughati al-arab maanahu wad'u shay'in fi ghairi mawdhihi haqqan. Dhulma katika lugha ya Kiarabu ni kukiweka kitu sehemu ambayo sio sehemu yake hakika. Kitu chochote kile ukakiweka nafasi ambayo sio nafasi yake hakika, unakuwa hicho kitu umekifanyia dhulma, umekidhulumu. Mfano, kawaida ya kofia atakia, kawaida ya kofia kwa kila mwenye akili timamu inavaliwa kichwani. Wewe ukaivaa sehemu nyingine yoyote ya mwili isipokuwa kichwani, unakuwa umefanyia dhulma. Sio kama hii lugha inaeleweka eh? Kwa hiyo ukiweka kitu nafasi ambayo sio nafasi yake ndio inaitwa dhulma. Aksuhu, kontrere yake, kinyume chake, aladala au aladl, uadilifu. Uadilifu maana yake ni nini? Ni kila kitu kukiweka nafasi kinapo stahiki, ndio uadilifu. Kisema ule jamani muadilifu, kwa lugha nyingine huwa hadhulumu. Nadhani hii lugha inaeleweka katika Kiswahili. Naam. Na muradifuhu, muradifu hadha, yani muradifu aladala, sinonime ya uadilifu. Neno lingine lenye maana hiyo ya uadilifu katika Kiarabu alhikma. Ukisikia wanakuambia ule jamaa na hikma, wengi huwa mnalitumia, mnachukulia kama hikma ni kuongea, lakini sio tafsiri yake. Hikma maana yake ni kila kitu unakiweka nafasi yake inapostahili. Na kama tulivyozungumza siku za nyuma, hikma la tudarrasu. Hikma hautaipata kwa sababu umeisoma darasani, wala hautaipata kwa sababu umefuata kwenye madarasa, wala hikma hautaipata kwa sababu umeirithi kwa mzazi. Walakin alhikmata ya jamaa hibatun min Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hikma ni gao, ni favor Mwenyezi Mungu peke yake anampa amtakaye. Na alisema hivyo, yu'til hikmata man yasha. Alisema Mungu katika Suratul Bakara, yeye Mwenyezi Mungu anamgawia na kumpa hikma anaye mtaka. Kwa hiyo haingoji kusoma, eti acha nikasome nitakuwa nayo, hautaipata. Labda Mungu akuchague akupe nayo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe hikma. Na ukiipata hikma unakuwa umemaliza. Maana yake ukipata uadilifu unakuwa umemaliza. Liannaka la takhafu fillahi lawmata laim. Ukiwa na hikma, kwa lugha nyingine ukiwa mwadilifu kwa ajili ya Allah, hautahofia wala kuogopa lawama ya mwenye kulaumu. Hata akiwa ni bosi wako akikosea, utamkosoa. Hata akiwa ni mzazi wako akikosea, utamkosoa. Kwa sababu kwa ajili ya Mungu hautaogopa, kwa kuwa unajua Mtume alisema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Hauogopi lawama mwenye kulaumu. Lakini ukikosa hikma ndo pale amategeko uchuyasoma uyachurisa. Kuna watu wako hivyo. Ndo ramuraba neza umuchire inkoni ngufi, huyo hana hikma. Unasahau kama mbele ya Mungu utafanya nini? Utaulizwa. Kwa hiyo dhulma ya jamaa ni kuweka kitu nafasi ambayo sio yake. Na dhulm, Mtume wetu Muhammad alituonya sana Mtume kwenye hadithi aliyosema adh-dhulmu, Mtume ndo anasema adh-dhulm dhulumatun yawmal qiyama. Mtume anasema hivi, jamani, dhulma ni giza kubwa sana siku ya Kiyama. Maneno mafupi sentence moja, adh-dhulm dhulumatun yawmal qiyama, dhulma ni giza kubwa siku ya Kiyama. Wakaifasiri hadithi maswahaba waliosoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaieleza wakasema, kwa nini Mtume alisema ni giza kubwa? Dhulma, ukamdhulumu yeyote katika binadamu, ukafa umemdhulumu au akakutangulia umemdhulumu, ukashindwa kuilipa, utaanza kulipata giza kaburini, na uombewe dua na usaliwe na watu 40, ile dhulma haitabanduka. Na ndiyo sababu Mtume wetu Muhammad alikuwa amsalii mtu mwenye deni. Mtume alikuwa asalii mtu yote mwenye deni, bali anauliza yuko na deni? Ndiyo. Nani atalilipa katika ndugu zake? Akijitokeza mtu ndo anamsalia. Akikosekana mtu, Mtume alikuwa anaambia maswahaba, sallu ala sahibikum, msalieni jamaa yenu. Yeye anakaa pembeni Mtume.
Kwa nini yeye amsalii lakini anawaruhusu maswahaba wamsalie? Kwa sababu sala ya mtume kwa maiti yoyote iliyopata bahati ya kusaliwa na mtume ni shafaa, ni utetezi siku ya Kiyama. Kwa lugha fupi, kila aliyopata chance ya kusaliwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo tayari sababu yake nyepesi. Kwa hiyo mtume akaelewa, huyu akiwa na deni nikimsalia tayari anavuka anakwenda mkono wa kulia, matokeo ataenda mkono wa kulia, yuko na deni la mwenzake, nitakuwa ule mwenzake nimefanya nini? Nimemfanyia dhulma. Kwa hiyo mtume anasema simsalii, msalile wenyewe. Imeeleweka jamani? Kwa hiyo mtume akatuonyesha kama ni dhulma iliyokuwa kubwa, linaanzia pale kaburini na litakuwa ni dhulma hata kwenye sirat, kwenye ile njia mkupita kwenu. Okopa sana dhulma, na ndio maana muombe Allah, na wallahi nakuwapieni ni miongoni mwa dua binafsi huwa namlilia Mwenyezi Mungu sana kwamba Mungu, ninakuomba usinifishi ya Rabbal Alamin, isipokuwa umenijalia nifike mbele yako, uniulize yanayonihusu mimi kwako, uniulize ibada nilitakiwa nizitekeleze kwako wewe Mola wangu, liannaka arhamur rahimin. Na kama itakuwa kuniuliza wengine, basi uniulize wale ambao ulinipa majukumu ya kuwalinda, sawa na ile aya ku anfusakum wa ahlikum nar, nikimaanisha mke wangu na wanangu, niulize hao. Lakini ukiniuliza na wengine ya Rabbal Alamin, naweza kujikutana kama binadamu labda nina mapungufu, na binadamu siku ya Kiyama si rahisi kwamba atakusamehe, kwa sababu kila mtu anahitaji thawabu. Sawa jamani, tuokope sana dhulma. Na dhulm hii tutakayokuja kuizungumzia anwaun thalath. Dhulma kama dhulma ziko aina ngapi? Tatu, na zote ni mbaya. Aina ya kwanza ya dhulm, an yadhlima an-nasu fima bainahum wa baina Allah. Aina ya kwanza ya dhulma ni dhulmu ambayo mja anaifanya kati yake na Mola wake. Yaani kwa lugha nyingine unamdhulumu Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikisema hivi lugha haijaeleweka. Kwa lugha fupi, shirki. Mungu ameshataja kwamba nimeumba binadamu na majini ili mje mfanye nini? Niabudu mimi peke yangu. Wewe unasema a, mimi nitakushirikisha. Hiyo ni dhulma kubwa. Na ndio ile aya katika sura Luqman, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulmu iliyokuwa kubwa. Ndio maana ikitokea la kadar Allah, Mungu apishe mbali na tuepushe sote, ikatokea ukaanguka madhambi kama binadamu, jilinde sana usianguki mshiriki. Sijui kama hii lugha inaeleweka, na nitaomba mnielewe, sijasema mkafanye madhambi. Lakini kama imetokea ibilisi amekuzuga ukaanguka mdhambi, jilinde usianguki katika dhambi ya shirki. Kwa nini? Unaweza ukaanguka himo alafu ukafa. Ukifa matokeo unaenda wapi? Utatoka? Hautoki. Si Mungu alisema wazi, inna Allaha la yaghfiru ayushraka bihi, ay liman mata ala shirk. Mungu hatomsamehe yoyote atakaye mshirikisha akafa ni mshirikina. Mungu akusamehe. Kumbe dawa ni nini? Usalama. Dawa ni nini? Ni watu tuokope sana shirki. Na hapa sitaki kupanua sana, kubwa ndogo, tupache kwanza hivyo. Shirki zote acha, ikiwemo na ile ndogo tulizungumza jana ya ria, epukana nayo. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, kwanza kwenye hii aina ya kwanza hii, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadithul qudsi ambayo iko ndani ya Sahih Muslim, Mungu mwenyewe alisema, Mungu alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Allah tabaraka wa ta'ala, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Rawahu Muslim. Mtume wetu Muhammad anasema Mungu amesema, ni hadithul qudsi. Mungu anasema ya ibadi, enyi waja wangu. Hapo maana yake Mungu hajakusudia tu Waislamu, waja wake ni kusema viumbe vyake vyote. Mungu anasema nini? Anasema inni, mimi Mola wenu Allah, haramtu dhulma ala nafsi, mimi mwenyewe niliyokuumbeni nimeiharamisha dhulma kwangu. Yaani kwa lugha nyingine Mungu hamdhulumu yeyote. Na ndio tafsiri ya zile aya, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan ya, atakayetenda jema hata likiwa ni dogo aje ataliona. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran Ya. Na atakayetenda ubaya, kosa, dhambi, hata kakiwa kadogo atakaona. Mungu hadhulumu yoyote. Kwa hiyo Mungu anasema inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi mwenyewe Mola wangu nimeharamisha dhulma kwenye nafsi yangu, simdhulumu yoyote na sintomdhulumu yoyote. Sijui kama mnanifuata vizuri. Kisha Mungu anasema waja'altuhu ay adh-dhulma, baada ya kuwa nimeiharamisha kwenye nafsi yangu, nimeifanya ni haramu, simdhulumu yoyote, nimeijalia hiyo dhulma bainakum, kati yenu nyinyi. Nyinyi wanani? Nyinyi viumbe, sio nyinyi watu, nyinyi viumbe. Hapa nitaomba tusubiri kidogo. Kuna hadithi mbili tofauti mnazijua nyie wote. Hadithi ya kwanza, dakhalat imra'atun nara fi hirratin habasatha fala hiya tarakatha ta'kul min hashashati al-ard wala hiya at'amatha famatat. Hadithi ambayo mnaijua ya kwanza, Mtume anasema siku ya Kiyama mtamuona mwanamama mwanamke ataingizwa motoni kwa sababu ya kapaka kadogo alikuwa nakafuga. Fala hiya tarakatha taakul min hashashati al-ard, huyu mama alikafungia ndani akukaachilia huru kaende kakaogoteze mabaki kwenye ardhi jalalani, katafute riziki, akutaka kukaacha hivyo. Wala hiya at'amatha, wala hakutaka kukalishiliza kule ndani, matokeo kakafa. Paka ambayo ni haramu kuila, kufa tu kwa mazingira hayo, Mtume anasema huyu mama ataingia motoni. Hadithi ya pili, dakhala ar-rajulu aljannata fi kalbin saka. Mnaijua, kuna mwanaume mtamuona katika Banu Israeli siku ya Kiyama ataingia pepuni kwa sababu aliwahi kuipa mbwa maji. Katika nini? Nani anakumbuka hadithi? Katika kiatu. Mbwa kuipa tu maji, fashakara lahu alkalb, ile mbwa ikamshukuru na Mungu akawa ni sababu ya kumsamehe ule jamaa ataingia peponi. Hapa ndio panakuja sasa mtihani kwa wale mnaofuga mabata uani, mnaofuga kuku, mnaofuga njiwa, mnaofuga mbuzi, mnaofuga ng'ombe, wana haki kwako na sio yao. Sasa ukawa na tabia wao watakula mabaki tu, maana kuna siku watoto wako wanakula waachi kitu, yamelala na njaa, utayajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimejalia dhulm kati yenu viumbe kuwa ni nini? Haram. Kwa hiyo Mungu anasema, anatoa amri sasa, fala tadhalamu, msidhulumiane. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad kwenye hadithi sahihi mtume akasema, wattaqi da'wata almadhlum, okopa dua ya mwenye aliyodhulumiwa, fa innahu laisa bainaha wa baina Allah hijab. Dua ya mwenye kudhulumiwa, hata akiwa ni mshirikina, hata akiwa ni mchawi ukamdhulumu, ni mshirikina ukamdhulumu, ni muuaji ukamdhulumu, akakumbuka kule kuna nguvu yao Aljabbar, akamshtakia Mungu, huyu amenionea huyu. Wallahi Mtume Muhammad sallam anasema Mungu anaitika, anasema ay abdi, ule akiomba Mungu anaitika, anasema ndiyo mja wangu, la ansurannak walau baada hin, nitakunusuru tu hata kama itachukua muda kidogo, lakini nusura yangu itakuja. Ogopa sana dua mwenye kudhulumiwa, haina pazia, haingoji cha udhu, haingoji cha kugeukia kibla, haingoji cha kuitolea sadaka. Umemdhulumu, akimuomba Mungu kule, Mungu atizami yale makosa anayafanyaga, Mungu anapokea, alafu anakubamiza, utaumia. Aina ya pili ya dhulma ni dhulm baina al-abdi wa baina nafsihi, ni dhulma ambayo mja anaifanyia nafsi yake mwenyewe. Kuna watu wanajidhulumu wao wenyewe. Mungu amekupa labda neema ya aina yoyote, halafu unajibania, si wapo? Amekupa afya, amekupa riziki, afya maana ndio mtaji mkubwa tunao, kisha amekupa na riziki, alhamdulillah, alafu na usalama wa sehemu unayoishi, labda kijijini kwako, kartie yako, nchi nzima, alafu unakataa kusali. Wewe unataka uende wapi? Tuwe tu wa kweli, uende wapi sasa? Peponi eh? Kwa kuwa Mungu ni baba yako, atakwambia njoo tuende peponi. Haimkini. Unakuwa umeidhulumu nafsi yako. Mungu amekwambia usizini, Unasema nitazini. Mungu amekwambia usinywi pombe. Na Mtume akaja kwenye hadithi ya Aisha akawa muwazi, akasema kullu sharabin askara faqaliluhu wa kathiruhu haram. Mtume anasema kila kinywaji kinacholevya ukajua hiki kinaboreza, faqaliluhu, hata ukiwa ni katonya, wa kathiru, hata vikiwa ni vingi, vyote ni haramu. Maana kuna wengine wanakuambia basi kakiparata tu shehe, mtu akaleweshi. Imeshawaambia kwamba mna alkoholi utalewa, hata kwa kiparata ni haramu. Unasikia mtoto alipige tu pafu moja, utakutana na Mungu. Konzi la Mungu ni libaya. Kwa hiyo usidhulumu nafsi yako. Hiyo ni aina ya pili ya dhulma. Kisha aina ya tatu ya dhulma ni dhulm ambayo viumbe wao kwa wao kati yao wanatendeana. Ima unamdhulumu mke wako, ima mke wako anakudhulumu, ima unamdhulumu mtumishi, mfanyakazi. Na hii ndio inatia hoga kwenye zama tunazoishi. Kumdhulumu mtumishi. Nini maana kumdhulumu mtumishi? Nayokusudia mimi, nayotia hoga, hadithi ya mtume wetu Muhammad. Mtume anasema kwenye hadithun sahihi, matlul ghaniyi dhulmun. Matlul ghani dhulmun, kuchelewa kumlipa mfanyakazi pesa yake kwa muda, kuchelewa kulipa deni kwa muda na uwezo unao, Mungu anaandika ni dhulma unamfanyia huyu. Ni mtumishi wako, mapatano unapokea mwisho wa mwezi tarehe 30 ndio mmekubaliana, au 31. Sasa inafika 30, hela unayo, unaanza kuleta hoja, atangia hapo leo ni Dimash, kwani ataenda wapi? Nitampa hata kesho. Ni zako, mpe. Kwa Mungu inaandikwa dhulma. Baki sasa yule ambaye mlikopeshana ima kwenye bidhaa na unazo, wewe unachelewesha kwa makusudi, utaenda kumlipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuokope sana kitu kama hicho. Dhulma ni dhulma, ni mbaya sana na inaharibu yaliyokuwa mema. Kwa hiyo aina tatu ya dhulma ni hizo: mtu kumdhulumu Allah kwa maana kumshirikisha, na dhulma ya nafsi yako kutoitia kwenye haki kama alivyotaka Mwenyezi Mungu, na kuwadhulumu viumbe. Asbabu dhulma. Na vile mara nyingi dhulma inaletwa na nini mpaka watu wawe na tabia kudhulumu, wasiwi na uadilifu? Sababu kubwa ni nini? Sababu ya kwanza ni dhaifu iman. Hii ndio sababu kubwa. Imani yako inapokuwa dhaifu, utadhulumu watu. Na ndio maana utaona watu wengi wenye vyeo, wenye uwezo, anapomdhulumu mtu ambaye ni kabwela, kuna lugha wanatumiaga, itware au sha. Anasahau kama kuna Allah kashtaki, nitaitika. Imani dhaifu. Maana naona duniani hakuna penye watamfanya, lakini anasahau yuko yule maskini. Hachukui rushwa. La taakhudhuhu sinatu wala naum. Halali wala chukuliwa na usingizi mdogo. Anaona wewe unajinyanyua. Sasa huyu akielewa anamuita Mungu, ya Jabbar, wewe mwenye nguvu, innaka ataita kuwa hadha rajul, hakika wewe ndio ulimpa nguvu huyu, wewe ndio ulimpa nguvu, ananionea Mola wangu, nipiganie. Wallahi atajuta. Acheni kumchokoza Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Wallahi acheni kumchokoza Mungu kwa waja wake, na hasa waume. Maana kuna wengine unapokuwa unamuonea mke wako kwenye vitimbi vitimbi vile unafanyia kusudi kusudi, atakoma mpaka elewe, mpaka Mungu tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema nini katika sura An-Nisa baada liyadhi bihi minash shaitani rajim? Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliyan kabira. Mungu anasema wale wake zenu ambao mtaona wanaanza vurugu vurugu, ukimkataza hiki hasikii, ukimnasihi hiki hasikii, ukimwelekeza hiki hafanyi, ukimwakilisha hiki hafanyi, ukimwamrisha hiki atekeleze. Baada ya kuwa ulishatumia zile njia mbili tatu za mwanzo, ulimuhama kitandani hakubadilika, ulimnasihi hakufata, dini inakupa hiyo njia ya tatu, kwa sababu Mungu alishakupa ruhusa kule mwanzo. Ukiona tu ameanza vurugu zake, Mungu alianza faidhuhun, mpe nasaha, Mpe mawaidha, mkumbushe nafasi yako wewe, na umuonyeshe kama pepo yake iko chini ya vikanyagio vyako. Hakusikia, Mungu anakuambia wahjuruhunna fil madaji, muhame kitandani, ndani ya chumba kile kile, usihame chumba kingine, lakini usilale naye kitanda kimoja, kubali utandike chini. Akiwa amefunzwa atakubembeleza urudi kitandani, na ukimshinda atachukua na yeye mtu unashuka, atakukuta pale. Na kinyume chake kama hakufunzwa, haijawafika nyie au ni siri ya kila mtu, atakwambia na mle mkabati mnachandarua mbuzi sikuumi sana, ili baki huko huko.
Tayari.
Sasa umekaa kule hakubadilika, dini imekupa nafasi ya tatu, wadribuhun, wachapeni. Lakini kuwachapa Mtume Muhammad akaitoa tafsiri kwenye Hijjatul Wadaa akasema wadribuhunna darbatan ghaira mubarrih, wapigeni pigo lisilo umiza.
Mubarrih.
Sikia hii lugha ya Mtume, wapigeni pigo lisilo umiza. Hii ni kinaya, ni fumbo. Mtume atasema tuwapige, amekusudia tuwakosoe. Mwanamke aliyofunzwa hata ukimfanya hivi atalia, ukimfanya hivi atalia, au ukimshika tu hivi mbona usikiaje, atalia. Sasa kaka, usiruki na kichwa wala ngumi. Mwanamke hapigwi. Wewe kama una nguvu ukapigana na wanaume wenzako. Ndio maana Mtume akasema wapigeni pigo lisilo umiza. Pale ambapo atasema hivi alinipiga, ameleta kesi kwa kadhi sasa. Sasa alinipiga, alafu mwanaume anakuwa mjanja. Sheikh, mimi sijampiga. Wallahi muogope Mwenyezi Mungu alinipiga. Sheikh alete ushahidi. Anatafuta kovu kwa nguvu hakuna. Kwa sababu ni pigo lisilo umiza. Na kuna wengine anampiga mke wake mpaka wewe mwenyewe akimleta mbele yako unasema aligongwa na gari huyu au aliangukiwa na ukuta. Zama za Umar ibn Khattab alikuwa anawapiga wanaume kama huo fimbo. Mnawapiga au unampiga sehemu kama hapa kadogo tu, kwa sababu ndio hivyo tena. Kadogo tu, au kwenye makalio yake kidogo tena wewe usikiagi tu. Hivyo tu kadogo. Sasa umefanya leo la tatu hakusikia, ndio unapewa hii dunia ya nne sasa. Ya nne maana yake ni nini? Imeshindikana hii. Fabaathu hakama min ahli, wanaitwa washenga sasa. Wako ng'ambo ya mwanaume na washenga ng'ambo ya mwanamke. Wa hakama min ahliha, mshenga wa ng'ambo ya mwanaume anakaa hapa, mshenga wa ng'ambo ya mwanamke anakaa hapa, na mke na mume hapa, alafu mnazungumzia sasa lile tatizo. Mungu anasema in yurida islahan, kama nyie wote mmekaa hicho kikao, nia zenu mtakuwa mnataka sulhu ya hawa, kama ndio itakuwa malengo yenu. Mungu anasema yuwaffiqillahu bainahuma, Mungu atatia taufiki hicho kibazo ngao mzogitorera umuti. Kinyume chake, pakiwa yoyote mliokuwa na kode kwamba naho tuvuga gute nibishoboka sinemera, hamtafika kulolote. Sasa mkikubaliana, ndio Mungu anasema jamani, mwe wanaume au wake zenu wakiwatii, umesha samee, mmesameheana, usikumbushi kumbushi. Maana kuna wanaume wana tabia, ameshamsamee siku mbili tatu, mwanamke akikosea tena kwa sababu mapungufu, unasikia anaambia usitaka nimesahau. Dini inakwambia sio hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo unamuonea. Inna Allaha kana aliyan kabir. Ukimuonea, kumbuka kama Mungu yuko juu na yeye ana nguvu. Kwa nini ana nguvu? Atampigania, utaumia. Radhi ya mume kwa mke inamshika pindi mume yuko kwenye haki, na radhi ya mke kwa mume inamshika pindi mke yuko kwenye haki. Tulinde sana mipaka. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za dhulma, dhaifu iman, udhaifu wa imani. Ya pili, dhaifu al-aqli, udhaifu wa akili. Ukijijua ukaelewa kama Mungu alisema wa khuliqa al-insanu dhaifu, si ndio Mungu alisema tumemuumba mwanadamu katika umbile dhaifu. Hata ukiwa uko rahisi, uko mkubwa, uko nani, lakini maadamu unajua mimi ni mtu, ni binadamu, kumbe na mimi ni dhaifu, bado ninahitaji msaada wa nani? Wa Mungu. Anaweza akakupa gripe tu, kamasi zikawa zinakutoka mpaka unashindwa kuziziwia kwenye pua. Pengine hata unasali hivi unaiona hiyo inakuja, haijatokea. Kumbe ukikumbuka yuko yule anayeweza, acha kuonea wengine. Kwa hiyo mara nyingi ukamwona mtu anafanya dhulma, akili yake iko sawa. Tatu, miongoni mwa sababu, adamil khawfi min Allah, kutomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wallahi tumuogope Mwenyezi Mungu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-mawa. Mungu atujalie tuingie huko ya Rabbal alamin. Yoyote atakayeogopa kusimama mbele ya Mola wake kuulizwa hiyo siku nzito, akaizuia nafsi yake na yale matamanifu mabovu, huyo bila shaka pepo itakuwa ndio mafikio yake. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Kisha sababu nyingine ambayo sipendaki kuitaja mara nyingi, ash-shaytan wan nafsul amaratu bisu. Shaitani, maana tunaendelea kumzingishia mara nyingi, ni ibilisi Sheikh, ni shaitani na nafsi yenye kumwamrisha mja matendo maovu. Tumuombe Allah atupe nafsul mutmainna, na tumuombe Allah atupe nafsul lawama, nafsi yenye kukulaumu laumu unapokuwa umeingia makosa. Ukiwa na hivyo unaweza ukatubia mbio sana. Namaliza na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, na haya aliyasema mtume mwaka wa 10 kabla ya miezi mingapi mtume afariki. Anawaambia maswahaba akisema, man kanat lahu madhlamatun li akhihi, yoyote ambaye anayejua alimdhulumu ndugu yake Muislamu, min irdihi, alimfanyia dhulma kunako utu wake, kunako heshima yake, au shay'in, au alimdhulumu chochote, ima mali ima nini, faliyatahallaluhu minhu alyawm, ajitakase na ajisafishe, irudishe dhulma hiyo leo, kabla an la yakuna dinarun wala dirhaman, kabla hajafa hiyo siku ya mwisho, hiyo dhulma mbele ya Allah ikahesabiwa thawabu sawa na dinar au dirhamun. In kana lahu amalun salih, kama atakuwa huyo aliyodhulumu na matendo mema, siku ya kiyama yatachukuliwa yale matendo yake mema, ukhidha minhu biqadri madhlamati, yatachukuliwa katika yale matendo yake mema sawa na kadiri ya dhulma aliyomfanyia yule, kisha yule ndo anapewa. Kinyume chake, wa illa takun lahu hasanati, kama ukija mbele ya Mungu na ulidhulumu na hauna thawabu, yule uliyomdhulumu yule malipo yake itachukuliwa dhambi zake sawa na ile dhulma uliyomfanyia, unatwishwa wewe, alafu matokeo unatusha katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na atulinde. Kwa kweli dhulma ni mbaya, dhulma ni mbaya, tuiokope sana dhulma na tumwombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ikra ya walad.
وقد ورد ذلك في كثير من الآيات منها
Naam, kama tulivyosema dhulma imetajwa sehemu nyingi sana katika aya. Miongoni mwa hizo acha tuchukue chache.
قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ويوم يعد الظالم على يديه
Naam. Naam. Ya'adhu hadhihi al-aya rajul. Ya'adhu. Naam.
ويوم يعد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Sabil. Naam, Suratul Furqan aya ya 27. Mwenyezi Mungu anatupa picha siku ya Kiyama ambayo Mwenyezi Mungu ananukulu akisema siku ambayo dhalim yaadhu, atakuwa anakula meno mikono yake. Maana kuna watu wengine akiwa mazito unamuona si wako hata duniani wa hivyo, na siku ya Kiyama mtawaona watu kama hao ambao kwa mtihani wanao ameshaona hapa hakuna la kumuokoa wala nini, watakuwa nakula meno mikono yake saa zote. Kisha kwenye maneno yake yale akishakula, yaqul, anasema ya laitani ittakhadhtu marrasuli sabili, laiti ningefata njia ya mtume. Hapa mtume anakusudiwa ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii aya ndugu zangu Waislamu, sababu nuzuliha, kusema iteremke hii aya ni kwamba ilikuwa ni kwenye zama za Maka, Makkah al-Mukarram, katika ile miaka 13 mtume alikuwa anafundisha Uislamu. Mtume alipata mtihani na maswahaba, nadhani mnaelewa zaidi. Miongoni mwa wale makureshi waliowatesa maswahaba sana, palikuwa baadhi ya makureshi ambao ni vigogo, yani ni wabosi wenye heshima zao, akiwemo mwenye anaitwa Umayyah ibn al-Khalaf, alayhi min Allahi ma yastahiq. Mwenyezi Mungu amwadhibu kadiri ya makosa yake. Na huyu Umayyah ibn Khalaf ndo alimwadhibu sana Bilal ibn Rabah, kaka yenu yule mnapenda kuuliza, naye hakupokea hadithi yoyote, maana ukabila hautaisha. Huyu alimwadhibu sana Bilal kwa sababu huyu ndio alikuwa bosi wake, ndio alikuwa bosi wa Bilal. Sasa huyu Umayyah ibn Khalaf, palikuwa na mwingine kigogo ambaye alikuwa anaitwa Uqba. Huyu Uqba pamoja na kuwa alikuwa ni kigogo, baada ya kufatafata sana Qur'ani ya Muhammad, kila akipita nasikia Muhammad anasoma na nini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amempa mtihani, akalainisha nafsi yake. Alipolainisha nafsi yake, huyu Uqba akaenda akaslimu, akashahidilia akawa Muislamu Maka.
Baada ya kuwa amekuwa Muislamu, na huyu Uqba alikuwa ni rafiki mpenzi wa Umayyah ibn Khalaf, huyu mwenzake alipopata taarifa kama kaslimu huyu, akamuita njoo, lazima muitike jamaa yake. Alipomuitika akamwambia, sikiliza nikwambie, wajhi min wajhika haramun in ittaba'ta Muhammad. Akamwambia kuanzia leo uso wangu kwenye uso wako wewe ni haramu. Yaani kwa lugha nyingine usirudi kunisogelea wala mimi na wewe mashariki na magharibi, kama utazidi kuwa pamoja na Muhammad, yani kama utazidi kuwa Muislamu. Alipomwambia huyu na huyu anampenda mwenzake, rafiki yake, bosi mwenzake, fakafara. Huyu jamaa kaona ya nini? Nikose jamaa juu ya Muhammad, tena Muhammad kabwela zama hizo. Muhammad hana lake. Isitoshe hata maswahaba wake wengine wamekimbilia Ethiopia. Acha nibakie na kundi langu. Huyu bwana akakufuru. Akakufuru, akatoka Muislamu akarudia zake mushirikina. Akabakia na wakina Umayya na akafa na yeye ni kafiri. Hii aya ikateremka hii kuonesha kwamba hiyo siku ya Kiyama huyu jamaa wakati atakuwa anaadhibiwa, kwanza kwenye hisabu ataanza kula meno kwenye mikono yake, alafu wakati ataanza kuadhibiwa atafikia kusema ya wailata laitani lam attakhidhu fulanan khalila. Anasema la, laiti nisingemfanya fulani. Fulani alikusudiwa hapa ni Umayyah ibn Khalaf, nisingemfanya kuwa mpenzi wangu wa nguvu. Lakad adallani, kwa sababu amenipoteza kunako njia sahihi. Mimi tayari kule nilikuwa nimeshaokoka, kaingia rere. Na ndo pale alituambia mtume wetu Muhammad akasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzuru ahadukum man yukhallil. Kila mwanadamu anakuaga na mwenendo na msimamo wa jamaa yake wa karibu. Kwa hiyo mtume anatuhusia anasema falyanzur, kila mmoja awe makini, atazame nani anastahiki kuwa karibu naye. Kawaida ya maisha tunaishi, ukiwa na jamaa yako mpiga habu, habu nadhani inaeleweka kwa vijana, na wewe watasema unafanya nini? Unapataga. Ndio kawaida. Yeah. Na ukiwa na jamaa yako bosi, tajiri, watu wote watasema jamaa katoboa. Mambo mazuri, pengine hata unaumia, lakini watu usilili, uko karibu na mzee pale. Si ndio hivyo? Kumbe tuwe makini. Na ndio maana Mtume akasema la tusahibu illa mu'min, usimfanyi rafiki isipokuwa mwaminifu, Muislamu mzuri. Wala yakulu ta'amaka illa taqi, na usiridhii wala usikubali chakula chako kilichotokea jasho akile isipokuwa mcha Mungu. Maana ukimpa mmoja mwao jamaa sana akishiba atakwambia urakozi. Lakini ukimpa mcha Mungu akishiba atakuombea dua. Bila shaka Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Naam.
Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah,
Kwa hiyo kwenye hii aya wa yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, hapa inasema adh-dhalim, siku ambaye dhalim atakula meno kwenye mikono yake akisema kwamba laiti ningefuata njia ya mtume. Lakini dhalimu hapa anakusudiwa maana yake ni mushrik au kafir, sio dhalim kwa maana alidhulumu, maana yake kafiri huyo tuliyomtaja. Naam,
qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu rahmatan wasi'a, wala raiba anna hadha yatanawalu al-kafiru alladhi lam yu'min bir-rasul,
rahmatullah alayhi. Naam. Naam, haya matokeo ya kula mikono kwenye nini haya mtayaona yatawagusa wale makafiri ambao hawakumwamini mtume wetu Muhammad. Kwa lugha nyingine hawakukubali Uislamu. Naam.
wa sababu nuzul al-ayati kana fi dhalik,
Naam, sababu ya kuteremka hiyo aya ni kwa sababu hayo nadhani tumeshazungumza.
fa inna adh-dhulma al-mutlaq yatanawalu dhalika wa yatanawalu ma duna bihasabihi.
Naam, na vile vile dhulmu kama dhulmu tulivyosema ni kuweka kitu kwenye sehemu ambayo sio ya kwake, inakwenda na maana hii aya, kwa sababu alitakiwa huyu amwamini mtume na kubali Uislamu, lakini aliacha na ndio njia sahihi, akarudia katika ukafiri, kama jinsi vile dhulma inakwenda kwenye maana hii ya neno ukafiri. Naam.
Wa min al-ayati aidan fi hadha al-ma'na qawluhu ta'ala, nahnu a'lam bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayka wa idh hum an-najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura.
Naam. Idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Wallahi thumma wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni taslia, yani anamliwaza mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu Waislamu,
Sallallahu alayhi wasallam.
Allahu akbar. Huyu Uislamu ambao tunauchezea sisi, huyu Uislamu ambao tunauchezea sisi, Maana tunaingiza imo ukabila, maana wakati mwingine tunaingiza imo bid'a, wakati mwingine tunaingiza imo kujiona, wamoja wanajiona ndio wana haki, wengine wanaonekana kwamba ni wakuyakuya ndani ya dini. Huyu Uislamu tunauchezea sisi. Tukumbuke kama kuna watu waliutesekea, na hasa kwenye miaka 13 ya mwanzo kule Maka, wallahi watu waliutesekea huyu Uislamu. Kati yetu hakuna hata mmoja alimuomba Mungu ampe Uislamu, lakini Mungu alituchagua akatupa nao. Alhamdulillah, ni neema, lakini hatujautendea haki ipasavyo. Sasa zile zama za Mtume kule Maka, wakati fulani ilikuwa inafikia Mtume anasoma Qur'an, ima yuko kwake, ima amekaa na maswahaba. Wanakuja baadhi ya washirikina Makureshi, wanakuja wanabunda maswahaba wa waoni, kama wako ndani wamekaa na Mtume, labda wanakuja nyuma ya maukuta, wanakaa wanasikiliza ile Qur'an. Wakishasikiliza wakati fulani wanatoka wanasambaa, wanakwenda kukaa kwenye vijiwe vyao, kwenye vikao vyao. Lakini wanapotoka wakienda kule, baadhi yao kuna wale wanakuwa kama vile wameathirika. Jamani, haya maneno tumesikia, na Muhammad hajasoma, na Muhammad hajui kuandika wala hajui kusoma, alafu ni maneno yamepangika, alafu haya maneno sio mashairi. Inawezekana haya maneno yakawa kweli yametoka kwa Mungu, hata kama tuko tunampinga, inawezekana akawa mtume. Miongoni mwao kuna wale wanakuwa kama vile wamelainika, na miongoni mwao panakuwa wengine wako mangangari, yaani wanakuambia achana na hizo habari. Hawa waliokuwa mangangari hawa wakikutana na hawa waliolainika kule kwenye vikao vyao, wanawatuliza na kuwavunja moyo, kwa kuonyesha kwamba yale mliyoyasikia ule jamaa mmemsikia, wakikusudia Mtume Muhammad na yale maneno yake, ule jamaa ni yuko na sihiri, yuko na uchawi, ni uchawi. Na ndo haya Mwenyezi Mungu akayanukulu akasema, nahnu a'lamu bima yastami'una bihi. Mungu anasema sisi, akikusudia Mungu yeye na hawa malaika aliyowatuma kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Mungu anakusudia anasema kwamba tunaelewa vyema yale ambao hao makureshi wanakuja kuyasikiliza kwako. Idh yastami'una ilaik, wanapokuja kukusikiliza unapokuwa unaisoma Qur'ani. Kisha wakiondoka, wakikaa najwa, wakikaa kivyao kule wanateta, wanasema nini? Idh yaqulu dhalimun, manake hao washirikina sasa kule wanasema in tattabi'una illa rajulan masur, mwe mnataka kumfata mtu ambaye ni kijana ambaye amerogwa. Hakuna tusi lolote unalojua baya duniani isipokuwa alitukanwa hilo mtume wetu Muhammad. Sasa walisema ni kahin, walisema ni mpiga ramli, walisema ni sahir, walisema ni mchawi, walisema ni maskini, walisema amekosa kazi, walisema ni iletre, hakusoma. Hakuna tusi lolote unajua libaya, lakini alitukana. Lakini pamoja na hivyo kana swabira, alikuwa na subira. Wallahi tuutendee haki Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliahidi, anasema kama mkuutendea haki, anao uwezo Mungu ya kuwatoeni katika Uislamu na akawaleta wengine ambao hawakuwa Waislamu na wakaupenda Uislamu na wakautendea haki. Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin ututhibitishe kwenye Uislamu mpaka tutakapokufa. Naam.
فأطلق الله تعالى الظلم بمعنى الكفر، فإن هذه الآيات كانت في كفار قريش.
Naam, hizi aya kama tulivyosema nilikuwa nazungumzia ni makufaru wa Quraysh, japokuwa hapa imekuja neno dhulma. Naam.
قال البغوي رحمه الله رحمة واسعة: إذ يقول الظالمون، يعني الوليد بن ابن المغيرة وأصحابه.
Naam. Naam, almurad Ibn Mughira wa ashabi. Naam, na huyu ni mwingine ambaye alikuwa khabith, mchafu katika Makureshi, Al-Walid ibn Mughira. Huyu alikuwa na maneno machafu sana sana. Kwanza Mungu alimpa uwezo, alimpa mali, alafu na Mungu alimpa idadi ya watoto ambao hawakuwa wadogo. Kwa hiyo alikuwa na maneno ya sukhria, yani ya kebei. Wakati fulani akutana na maswahaba wa Mtume, anambia nao Muhammad wenu anawaambia kwamba hao malaika ni wangapi vile? Kwani wana nguvu gani? Anaambia mimi nitawaambia vijana wangu, yani watoto wake, wanikamatie tu hao malaika wangapi wa wabani, alafu ni wengine waniachie mimi nitapambana nao. Cheni mimi nitapambana nao. Na huyu naye alikufa pia ni katika ukafiri. Naam.
وقال ابن كثير رحمه الله رحمة واسعة: يخبر تعالى نبيه صلوات الله
Naam.
Salamuhu alayhi bima tanaja bihi
Naam. Ruasa.
ru'asa'u kufarun Quraish
Naam, na hii ilikuwa ni desturi ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, Imam Ibn Kathir kwenye tafsiri yake anaonyesha kwamba yukhbiru ta'ala nabiyahu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, anamjuza mtume wake Muhammad sallama bima tanaja bihi ruasau Quraish, ambayo walikuwa wanaongea kama siri wale vigogo katika Makureishi. Hina jau yastamiuna qira'ata rasulillah, pindi walipokuja kusikiliza kisomo cha Qur'ani cha mtume wetu Muhammad sallama sirran, walikuwa wanakuja kusikiliza lakini kwa siri, mtume ajui kama wako wanamsikiliza. Naam, min qaumihim bima qalu.
bima qalu man annahu rajulun mashhur.
Naam, walimtukana mtume hivyo kwamba huyu tayari kisharogwa, sio mzima. Na hayo alikuwa anasema ili kuwavunja moyo wale wenzao ambao nafsi zao zilikuwa zimeshaanza kuelekea. Naam.
Wa min al-ayati fi dhalika qawlu Allahi ta'ala mukhatiban Nuh alayhi salam wala tukhatibni fi alladhina zalamu innahum mughraqun.
Naam. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala pia Nuh alayhi salatu wassalam, nadhani yote mnakumbuka, ni miongoni mwa manabii watano ambao tunaita ulil azmi waliopata mitihani mikubwa. Na Nuh aliulingania umati wake miaka 950 yuko anawatolea mawaidha, lakini walioamini ni wachache, ni wale ambao tu walienea ndani ya ile safina. Na safina alitengeneza ni Nuhu peke yake. Hivi unadhani safina iliyotengenezwa na Nuhu peke yake zama hizo, hakuna chuma, hakuna melezi, unadhani itakuwa ni kubwa kiasi gani? Iliyotengenezwa na mtu mmoja ni ndogo tu. Kwa hiyo waliamini walikuwa ni wachache, lakini wengi walimpinga, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza kwa maji, na miongoni mwa wale waliangamia akiwemo mke wake na akiwemo pia mtoto wake. Alipokuwa anamuona mwanaye anaangamia, kama binadamu, huruma wa mzazi ukamgusa, akawa anamuomba Mungu amjalie amuokoe na mwanaye, amuokoe na mtoto wake. Lakini Mwenyezi Mungu alimjibia akamwambia, sio mwanao. Kwa nini Mungu alimwambia sio mwanao?
Innahu amalun
Sawa na ile aya, innamal mu'minuna ikhwa, innama ya jamaa, hakika undugu wa kweli ni undugu wa nini?
ikhwa
Wa dini. Undugu wa kweli ni wa dini, sio huyo wa damu. Kwa hiyo madamu huyo ni mushriki, ni kafiri, sio katika watoto wako, acha angamie. Kisha ndo Mwenyezi Mungu akamwambia maneno, wala tukhatibni fil ladhina zalamu, wala Nuh usirudi kuniongelea na kunambia habari kuhusu hao ambao waliodhulumu. Waliodhulumu kwa maana yake waliokufuru, waliokataa Uislamu. Kwa nini? Innahum mughraqun, kwani wote hao wataangamia na maji.
mughraqun
Na ndio kisi ilivyokuwa, wote waliangamia na maji. Adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inapokuja ni kali, ndugu zangu Waislamu. Na Mtume alituonya kuna kitu kama hicho, akasema jamani, jamani, anasema Mtume wetu Muhammad, pindi ambapo mtaona makosa yanafanyika waziwazi, alafu mkayakalia kimya, mkashindwa kuyakemea, Allah akileta adhabu huwa inachukua wema na wachafu, alafu kila mmoja siku ya kiyama atafufuliwa sawa na nia yake. Na ndio ile aya katika Suratul Anfal, Mwenyezi Mungu anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab.
khas shadidul iqab
Okopeni adhabu, okopeni fitna, okopeni mitihani ambayo ikija, la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, haitowagusi na kuwashika wale tu waliofanya makosa tu kati yenu, lakini itachukua na wengine na wema itawapitua. Waalamu, na mkae mnajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Ndio maana tuogope sana fitna. Na ni kweli Mungu alisema alfitnatu akbaru min alqatl walfitnatu ashaddu min alqatl, fitna ni mbaya zaidi ya kuua. Ogopa sana fitna. Na kwenye hadithi Mtume akasema alfitnatu naima la'ana Allahu man aikadhaha, fitna yoyote iliyolala, yoyote atakayekuja kuifufua na kuiamsha Mungu amlani.
la'ana Allahu man yaqidha
Kwa lugha nyingine, haya maneno ya Mtume sio dua, lakini ni ikhbar bimaana dua, ni taarifa Mtume anatupa, lakini ameitupa kwa usulubu wa dua. Yani anakusudia kusema kwamba fitna iliyolala yoyote atakayeamsha Mungu atamlani, kama ilivyokuwa Burundi. Ndani ya nchi yetu nadhani kila mtu anaelewa fitna iliyopita miaka na miaka ya Wahutu na Watusi na madhara yake yanaeleweka. Watu wengi walikufa, watu wengine walikimbia nchi, lakini kwa leo ukitizama kwa percent kubwa, ingawa haijaisha 100%, lakini kwa percent kubwa alhamdulillah ni kama iko inapunguka.
nafifi
Nadhani ndio hivyo. Sasa akitokea yoyote akaona acha aiamshe, basi mjue ni maluuni huyo, kalaaniwa.
amsh
Ndio maana ukopa sana, ukiona fitna imelala iache.
Hapana kuiamsha. Mwenyezi Mungu atulinde. Naam.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Na ndio ilikuwa hivyo. Mungu alimwambia Nuhu, pindi ambapo wewe na wale ambao mtakuwa ndani ya mtumbu, mkishakuwa mmetulia mle na mtumbu unatembea ile safina kwenye maji vizuri, wewe na hao kwa kuwa mtakuwa na sura ya kuokoka, ombeni dua mkisema tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuokoa na kundi hilo la hao makafiri ambao Mwenyezi Mungu hapa kwenye aya inaitwa madhalim. Naam.
قال ابن كثير في التفسير: ولا تخاطبني في الذين ظلموا لا تأخذنك رأفة بقومك
Naam. Naam. Naam, usiwaonee huruma. Ndio tafsiri yake. Mungu usiwaonee huruma hao watakaoangamia. Acha waangamie. Maana kuna watu wengine wana hizo tabia. Hukumu ya Mungu imetoka alafu unajifanya una huruma. Tulikuwa tunayaona hiyo Saudia. Anapokuwa mtu amekamatwa aliua, alafu labda amekatiwa kesi na amekiri, inapofikia siku ya kiswaso kupigwa panga. Jua alikuwa anatangaza. Wanatangaza. Watu wenye roho ngumu tunasogea kwenda kutizama machi ya bure pale. Mtu anawekwa mkao wa tahiyatu, amefungwa mikono yake nyuma na kitambaa. Kitu wanakataza tu, hakuna mtu mwenye kushika na simu. Kwa hiyo anasogea tu mwenye kazi yake, analetwa mgari, wakishawatenga pale anatoka mgari anakuja, akisogea pale wanampa panga, na alikuwa apigi mbili. Ni moja tu hapa na kichwa kinaruka. Sasa kuna wakati akipigwa mmoja unasikia kule yo maskini, polisi ikikuona utafungwa. Sasa sheria ya Mungu, Mungu ndio arhamar rahimin. Kisha toa hiyo hukumu, Mungu wewe unajifanya una huruma gani? La ta'khudhukum rafa. Sifanye mna huruma. Lazima ni hivyo. Na akiwa ni mwizi vile vile walikuwa wanakata hapa. Kana kwenda kabisa. Na baadaye harudi tena kuiba. Na akirudi kuiba wanamkata kakusoto kwenye mguu. Ndio hukumu ya dini inavyosema ni hivyo. Yaani akiiba unamkata mkono wa kulia. Akirudia tena kuiba unamkata kakushoto kwenye mguu. Ndio aya inavyosema. Sariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allahi wallahu azizun hakim.
جزاء بما كسبا
Mwizi wa kike na mwizi wa kiume wakiiba mkiwakamata, hakimu wakate mikono yao. Hivyo ndio alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hayo ndio malipo ya wizi wao, na Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu na mwenye hikma akapanga hivyo. Kwa hiyo lazima wakate mikono. Na ndio maana wengine kama nilivyowaambia, nchi za wenzetu mtu anaingia kusali kama tunavyoacha viatu nje kule, wao wanaacha simu mlangoni. Tena mlangoni wanaacha simu, hakuna wa kuchunga. Sio vitu tunapewa sisi. Kila mtu anaweka ya kwake pale, kuja anasali hapo. Na sala kisha kila mtu anatoka anachukua ya kwake anakwenda. Tujaribu na sisi tuone itakuwa. Hao watakuja makafiri kuziba. Watakuja makafiri kuiba. Sinauliza, watakuja makafiri kuiba? Sasa taibiwa na nani kama sio wao? Alhamdulillah. Wenzetu wamefika kwenye martaba hii. Si ndo racha pale. Sisi bado tukigali dae boyebo she. Tuna Wallahi Mungu atulindie imani zetu. Allahumma amin. Naam.
فإني قد قضيت أنهم مغرقون على ما هم عليه من الكفر والطغيان.
Min al-kufri wat-tughyan. Mungu anaambia usinisemezi kwa hao bwana, mimi nimesha qadaitu, nimesha hukumu kwamba hao wataangamia na maji kutokana na ukafiri wao na kutokana na dhulma yao waliofanya. Naam.
وقال البغوي في معنى القوم الظالمين يعني الكافرين.
Naam. Ndio tafsiri yake ni hao makafiri.
والآيات في إطلاق الظلم على الكفر كثيرة من كتاب الله.
Bila shaka na hizo aya ndani ya Qur'ani ziko nyingi, na kama nilivyosema ni kwamba hauwezi kuisoma tu aya ukaona dhuluma ukasema ni dhuluma mpaka urudie kwenye kitabu cha nini? Cha tafsiri. Nadhani haya maneno unapenda kuambia sana, kwa sababu kinyume na hivyo ukichukua dhahiri ya aya, uwinje wa aya, unaweza kujikuta umeifasiri kinyume na jinsi alivyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake unakuwa Mungu umemsemea uongo na tayari umetoa tafsiri nyingine. La yajuzu. Kwa hiyo turudi kwenye tafsiri. Soma paragrafu ya mwisho. Wa idha takarrara hadha, hapo hapo chini. Wa idha takarrara hadha,
وإذا تكرر هذا فمما ينبغي أن
naam, an yu'lama.
يعلم أن الظلم مع الإطلاق على الكفر الأكبر فإنه لا يتخص به، بل قد يطلق على الكفر الأصغر والمعاصي.
Naam. Naam. Naam, hasbuk. Haya yote tumezungumzia dhulma kwenye hizi aya, ilikuwa inazungumzia ni dhulma kwa maana ya kufri kubwa, ukafiri mkubwa. Na ndio sababu hata watu wa Nuhu Mungu aliwaangamiza. Kwa sababu ni makafiri wakubwa. Wamelinganiwa miaka 950 wakuamini, akaamua kuwamaliza. Acha tusome baadhi ya aya za mwisho, kujaribu ende mbio.
Ambayo inaonyesha kwamba linatajwa dhulmu, lakini makusudio ni ukafiri uliokuwa mdogo. Naam.
Wa mimma jaa fi hadha almaana qawluhu ta'ala thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi.
Naam. Naam. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii aya aliyosoma kijana wetu ambayo ni aya 32 katika suratu Fatir, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kisha tukawarithisha kitabu wale ambao tuliwachagua, yani baada ya kaumu zilizoangamia. Na hapa nakusudia ni mtume wetu Muhammad sallallahu, na kitabu kinakusudiwa hapa ni Qur'ani tukufu. Baada ya kuwa Mungu amempa mtume Muhammad sallallahu Qur'ani tukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutaja sawa Waislamu tulivyo kuanzia zama zile mpaka leo. Faminhum dhalimun linafsi, miongoni mwetu wako wale ambao Qur'ani hawaitendei haki. Yaani sheria inasema hivi, msali wao hawasali, toeni zaka hawatoi zaka, acheni zina wanazini, yani wanadhulumu nafsi zao. Wa minhum muktasid, na kuna wale ambao wako kati kwa kati, wakati fulani wanatekeleza sheria na wakati fulani unawakosa. Wakati fulani misikiti inajaa kama Ramadhani, wakati mwingine inakuwa peku, unajiuliza walienda wapi? Nadhani wapo. Na wako wengine sabiku alkhairat, na wako wachache sana ambao utawakuta sana kwenye mambo ya kheri wako wepesi. Mungu atujalie miongoni mwa hao. Naam.
Fadhulmu huna asghar
Naam. Kwa hiyo hapa aliposema faminhum dhalimu linafsi, Mungu ametumia neno miongoni mwa Waislamu leo pako wale wamedhulumu nafsi zao. Katumia neno dhulum, lakini anakusudia ni ukafiri mdogo, kwa maana maasu, yani wanafanya madhambi. Naam.
wa huwa ma yaqumu bil abdi min adh-dhunub
Naam, ndio hilo tumesema, wanafanya madhambi. Wala yukhriju min al-milla, na hayo madhambi wanayofanya hayawatoi katika Uislamu.
wala yukhrij min al-millah.
Naam.
ولهذا دخل الظلم لنفسه هنا في جملة المصطفين
Mustafin, naam. Wa humul Islam.
وهم أهل الإسلام.
Naam, katika hizo tabaka tatu imetajwa dhulmu, lakini ni kwa sababu Waislamu, kama wangekuwa kafiri wasingeweka. Naam.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فهذا ظلم لنفسه مقرون بغيره فلا يدخل فيه الشرك الأكبر.
Naam. Bila shaka huyo anakuwa bado ni Muislamu, lakini aaswi haijamaanisha kwamba anakuwa amefanya ukafiri mkubwa au shiriki iliyokuwa kubwa. Naam.
وفي معنى هذه الآيات قوله تعالى مخبرا عن آدم وحواء قال ربنا ظلمنا أنفسنا.
Walifanya nini? Nadhani aya inajulikana sana. Adam na Hawa walimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kosa moja tu. Tena kosa lenyewe walilifanya wako peponi, kula katika ule mti ambao Mungu aliwakataza. Si ndio hivyo eh? Na baada ya kuwa wamekosea, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu aliyowaumba, Arhamur Rahimin, akaona waja wangu wamekosea. Tutaishia hapo inshallah. Akaona waja wangu wamekosea. Baada ya kuwa wamekosea, Mwenyezi Mungu kwa huruma wake akawaambia nini? Akasema, alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Kama nimetaja aya katika suratul Araf. Alam anhakuma an tilkuma shajara, Adam na Hawa, si nilikukatazeni nyinyi msogelei huyo mti, hilo tunda. Wa aqul lakuma, na nikawaambieni kabisa, nikawaambieni inna shaitan, kwa hakika shaitani Ibilisi, lakuma aduwwun mubin, kwenu ni adui aliyokuwa wazi. Baada ya Mwenyezi Mungu kuwaambia haya maneno, ndiyo kidogo busara ikarudia na akili, wakakumbuka ni kweli Mungu alituambia na Mungu alitukataza na alituambia kama shaitani ni adui kwetu. Kwa hiyo Mungu akaelewa, kwa sababu Mungu anaona ndani ya nafsi, akaelewa kwamba tayari wamekiri kosa lao, lakini hawajui waombe msamaha aje. Kama vile vile mtoto wako anaweza kukukosea, na katika kumrekebisha kama mzazi ukaona kweli kijana wangu ameelewa, sawa na umri wake, ameelewa kama kakosea, lakini hajui aombe msamaha aje. Dini inatufunza wewe ndio unamwambia sema hivi ili nikusamee. Na Mungu alipoliona Adam na Hawa wameelewa, lakini hawajui waseme nini, Mungu ndo akawaambia semeni hivi. Mungu semeni hivi nitafanya kusameheni. Akawaambia semeni rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mola wetu, tumedhulumu nafsi zetu kwa kufanya hilo kosa, kama hukutusamehe na kutuhurumia tutakuwa miongoni mwa wale wenye kufanya makosa au wenye kupata hasara. Mungu akawaambia semeni haya maneno, Na ndio ile aya katika Suratul Bakara Mungu anasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Adamu akayapokea maneno kutoka kwa nani? Kwa Mola wake. Maneno gani ni hayo? Mungu anambia sema hivi. Adamu akayapokea, wakayasema. Fatalaqa Adam min rabbihi kalimati, baada ya kuyasema fataba alaihi. Mungu akafanya nini? Akawasamehe. Kwa hiyo na wao walitumia hiyo wakasema, Mola wetu tumekosea, tumedhulumu nafsi yetu kwa kutenda kosa hilo, kama kutusamehe na kuturehemu ya Rabbi, tutakuwa tumeipata nini? Khasara. Mwenyezi Mungu akawasamehe, lakini akafika anageuza sasa amri yake, akamwambia ihbitu ba'dhukum li ba'dhin adu, hamtaishi tena peponi. Nimekusameheni, lakini sasa nyinyi gisi mlivyokuwa watatu, wewe na mkeo na Ibilisi, nyote teremkeni mkaishi duniani, na mtaishi huko nyinyi na vizazi vyenu na watakaokuja wote kati yenu mtakuwa nini? Maadui. Wakawa wameteremka. Hicho ni kisa kirefu, sio nafasi yake kwa siku kama leo. Tunachomlilia Mungu ni nini? Ni Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema, atufishe tukiwa tuko Waislamu. Inshallah tutoe azana alafu tujibu maswali. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai. Naam, swali la kwanza. Na kama hakuna, naam mzee. Wasalamu, uliza. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee anauliza mfasiri wa kwanza wa Qur'ani ni nani? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka dalili ndogo tu, nadhani unaikumbuka aya ile iliyoteremka katika Suratul Bakara, pindi ambapo Mwenyezi Mungu anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajr thumma atimu siyama ila al-layl. Kuna yule swahaba alichukua uzi ngapi? Mbili, nyeusi na nyeupe, akaenda katia chini ya mto. Kila akishtuka usiku anakokota kutizama kama aoni kitu, anachukua tende anapakia. Nadhani kisa unakijua. Matokeo alienda kutafuta tafsiri ya aya kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mfasiri wa kwanza ni Mtume, na ndio maana utaziona aya nyingi ndani ya Qur'ani, yasalunaka anil yatama, yasalunaka anil mahid, kul huwa adha, wajibie waambie hivi. Kwa hiyo mfasiri wa kwanza ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya pale ndio akaja na maswahaba tofauti, kila mmoja sawa na nafasi yake. Naam.
Unauliza atajibia na
Naam, wala taziru waziratu wizra ukhra.
Sasa
Hakuna hata mmoja atabeba mzigo wa mwenzake.
nataka nijue ni makosa gani ambayo Mwenyezi Mungu atamuuliza mwanadamu kuhusu mwenzake, na ni makosa.
Mwenzake aje kwa lugha nyingine.
Mfano, mke wangu nimemshauri sana kusikia, au mtoto wangu na yeye nimemkaripia sana kusikia.
Naam.
Sasa.
Mwenyezi Mungu hamdhulumu yoyote. Kijana anauliza anasema ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna ni kwamba kila mtu atabeba mzigo wake. Na ndio kweli, yauma yafiru almar'u min akhi. Siku ambayo kila mmoja atamkimbia ndugu yake, kila mmoja ataulizwa kivyake. Sasa anasema ni makosa gani au ni wakati gani mtu ataulizwa ya wengine? Na alikuwa ameanza kutoa mifano. Ni wakati gani nitaulizwa mke wangu? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wanamume, yani waume ndani ya ndoa ndiyo viongozi na wasimamizi wa wake zao, kwa kuwa nafasi hiyo Mungu aliwafadhilisha wanamume juu ya wake zao, na kwa kuwa wanamume ndio wanatoa huduma kwa wake zao. Sasa katika hayo mkeo yuko chini ya usimamizi wako. Kama utakuwa na mapungufu katika kumsimamia kunako masuala ya dini na mengine, utaulizwa mbele ya Allah, kwa sababu atakugeuka. Atamwambia Mola wangu muulize huyu, hakuna nilichokuwa nakifanya duniani bila ruhusa yake, niulizie naye. Unanihukumu leo alfajiri nilikuwa siisali kwa muda, aliwahi kuniamsha alfajiri nisali nikakataa. Kama utakuwa ndio ulikuwa unamuamsha na anakutukana na kushinda, Mungu anaona na Mungu amdhulumu yoyote. Na kama itakuwa ni kinyume chake, wewe unachomoka zako unakwenda hutaki kujua amesali kwa muda, utaulizwa. Na vile vile watoto zako, kwa sababu Mungu alikupa wewe ili wewe ndio msimamizi, na vile wale wote wanaokutegemea. Kama ulikuwa kiongozi utaulizwa kuhusu hao. Na wengine ni lile tumesema dhulma, nadhani tumelizungumza hapa. Na ukitaka majibu sahihi rudia kasome hadithul muflis, utaelewa nani ndio muflis.
Kwa hiyo kama ulikuwa na dhulma ya mtu lazima utabeba mizigo yake pia pindi umekufa bila kufanya nini? Kumlipa hapa duniani. Naam.
Naam, swali la pili naulizia, umetuambia kwamba mtu anadhulumu kutokana hana imani au sababu akasema
Sababu imani ndogo, akili pungufu.
upungufu wa akili. Naam. Sasa hapa katika upungufu wa akili nataka kujua ni mwenda wazimu au ni mtu tu?
Naam. Alhamdulillah. Tumesema katika sababu za dhulma, tumetaja sababu kama tano. Miongoni mwa hizo tumesema upungufu wa akili. Tumesema hivi udhaifu wa akili. Kwa hiyo kijana anauliza, huyu udhaifu wa akili kinyume chake ni wenda wazimu? Hapana. Akili kama akili Mwenyezi Mungu aliyotupa hakutupa kiwango kimoja cha akili. Kwa hiyo tunaposema upungufu wa akili ni upungufu wa fahamu. Kuna mtu ambaye akiwa na majukumu au madaraka fulani anafikiria kwamba yeye amemaliza kila kitu. Huyo tayari anakuwa kwenye akili yake kuna halali, kuna mapungufu. Lakini binadamu mwenye busara na mwenye akili ni yule anaelewa kwamba hapa nilipo palikuwa wengine na mimi kesho si nitakuwa hapo. Na inawezekana hawa na wahukumu kesho miongoni mwao pakao watakaonihukumu. Kwa hiyo unakuwa unaelewa kwamba cheo ni dhamana na uwezo amenipa Mungu ni dhamana, ni utumie vizuri. Huyo ndo anakuwa na busara na anakuwa na akili timamu. Naam. Ndio. Uliza.
Na nataka kuulizia ni mtu akiwa katika sala, mambo gani anayo akiyafanya anakuwa yuko na mkhalifu imamu?
Naam, nini maana ya kukhalifu imamu? Ili tuelewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwenye hadithi ambayo ni ndefu. Mwanzo wake anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru wa idha raka'a farka'u wa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamdu wa idha sajada fasjudu wa idha jalasa fajlisu wa idha qama faqumu thumma tabi'u fi salatika kullaha. Mtume anasema hakika amewekwa imamu hapa ili awaelekeze na awatimizie sala yenu iwe kamili. Kwa hiyo Mtume anasema akisema Allahu Akbar na nyinyi semeni Allahu Akbar, ndio kufunga sala. Akirukuu na nyinyi mrukuu. Akisema sami Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd, nyinyi semeni rabbana walakal hamd. Akienda kwenye sijida nendeni kwenye sijida. Akikaa kwenye mkao wa rabbi ighfir na nyinyi kaeni vile. Na akisimama na nyinyi simameni. Kisha mfuateni hivyo mpaka mwisho wa sala. Kwa hiyo anauliza ni wakati gani unamkhalifu imamu? Kwa lugha nyingine ni wakati gani unaenda kinyume na imamu? Ni pale imamu atakuwa kusijida wewe umesimama, au yeye katoka kusijida wewe umebaki. Maana wako watu wajuaji. Mko kwenye sijida ya mwisho unajifanya unaomba dua zako ndefu. Alafu imamu anasema Allahu Akbar, nilikuta lidume limetuna kule chini. Unaweza kuwa unamkhalifu imamu kwa sababu unaenda naye kinyume. Ukimtangulia ni mbaya zaidi juu sala yako inakufa. Ukimtangulia imamu kwenye kipengele chochote sala yako inakufa, inabidi uanze mwanzo. Na ukimwacha zaidi ndio hiyo umekatazwa na sheria. Na ndio maana wale wanaolipa sala ya rakaa tatu, mrakaa nne, mfano magharibi mlaishai, inajuzu, lakini kwa sharti umfate imamu. Nini maana kumfata imamu? Mmefika kwenye rakaa ya tatu, mko kwenye sijida. Wewe unajua kwamba mimi niko nalipa magharibi, tukiinuka hapa ndio nitakaa tahiyat. Ndio unaelewa hivyo? Sio uinuke kabla ya imamu. Yaani unatakiwa ile Allahu Akbar ya imamu ambayo itakuwa ni ya kupanda, wewe ndio ufanye nini? Ubakie. Ukasubutu kuinuka kabla yake, umeua sana. Hauna magharibi wala hauna isha. Kwa hiyo kumkhalifu imam ni pale utaenda kinyume na yeye kwenye moja miongoni mwa vipengele, sio kwenye nia. Sijui kama lugha inaeleweka. Yaani kwenye nia, mfano unalipa magharibi katika sala ya laishai. Sio kwenye nia, ni kwenye hiyo tulivyotaja. Sema Allahu Akbar, useme Allahu Akbar. Sema sami Allah hivyo, akirukuu na wewe rukuu, akisujudu na wewe sujudu, mpaka pale utamalizia sala yako. Wallahu a'lam. Naam. Uliza.
Na nilikuwa na maswali mawili.
Uliza tu, tutalirudia hiyo moja kwa moja. Sio lazima kufanya.
Swali langu la kwanza ni hapo kwenye dhulma, unasema dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia.
Bila shaka ni maneno ya Mtume, sio ya kwangu.
Naam.
Dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia.
Haina pazia.
Naam.
Ikatokea ndugu yangu kipenzi amenidhulumu.
Naam.
Na mimi nikatumia hiyo fursa ya ile dua haina pazia nikamwombea mema yani. Nikamwomba mema.
Ukamwombea? La, utakuwa na imani kwa kweli.
Naam.
Wapo wapo inakwenda, wapo waliojaliwa katika wema, kumlipa mtu wema, kwa sababu wema uko na gradi tatu, wanasema wanazuoni.
Je, hayo inakuwa yana pazia?
Gradi ya kwanza ni kumtendea wema yule aliyokukosea. Mtu amekufanyia mabaya, mtu amekufanyia dhulma, wewe unamtendea wema. Hiyo ni ya wacha Mungu, sio kila mtu. Na ndio ile aya Mungu anasema katika suratul Maida, Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la yajrimannakum shana'anu qaumin an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Enyi Waislamu, vurugu na tabia mbaya za wenzenu, makosa ya wenzenu kwenu yasikupelekei mkashindwa kuwafanyia uadilifu. Wamekukosea lakini kufanyia uadilifu ndio utakuwa karibu ya kupata ucha Mungu. Hiyo ni daraja ya kwanza. Umekosewa, unamwombea dua njema, unamtendea wema, ya kwanza. Ya pili ni kwamba amekukosea, yeye aliyokukosea haumtendei wema wala humwombei dua mbaya, lakini unakuwa kama vile mwenye kusamehe. Yaani wala useme eti Mungu atanilipia, huyu ni mjinga basi ajue anafanya, nasamehe. Wapo waliokuwa hivyo eh. Alafu kuna ya tatu ndo zaidi, amekukosea yeye, amekufanyia dhulma, alafu unachukua na zawadi unampelekea. Na hiyo ndio alikuwa anaifanya mama yetu Aisha radhiyallahu anha. Aisha zama zake, kwa sababu alipata bahati ya kuishi kidogo umri mrefu, aliwadiriki matabiina wengi wakiwemo makhawarij. Alikuwa akipata ujumbe kwamba kuna fulani yuko anakuchafua, anasema kwamba wewe zama za Mtume mpaka Qur'ani kushuka unatuhumiwa kwamba ulizini. Alikuwa akimjua Aisha, alikuwa anachukua tende, anaambia mpelekeeni kama zawadi. Wakimuuliza matabiina, kwa nini unafanya hivyo? Anasema kwa sababu kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume, mtu anapokuteta, anapokuchafua, kwa lugha nyingine ni kama anakupa thawabu zake. Kwa hiyo kama asante ya kulipa thawabu zake, mimi nampa nini? Zawadi. Kuna watu wako hivyo. Kwa hiyo haulipizi, lakini unampa yaliyokuwa mema. Sio vibaya kama utaweza. Na hiyo ni bora sana. Swali la pili.
Naam. Swali la pili, Mwenyezi Mungu anasema fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa.
Na huyo ndio ukweli. Mungu anasema fala tuzaku anfusakum, msijinyanyui, msijitakasi sana mkajifanya wacha Mungu wema. Huwa yeye Mwenyezi Mungu a'lamu biman ittaqa, yeye ndio anamjua mcha Mungu kati yenu. Naam.
Swali, Mtume anasema wasile chakula chetu isipokuwa cha Mungu.
Swali linasema naam,
Tutawajuaje au wenye kula chakula chetu?
alaina bidhawahir wal bawatin lillah.
Sawa.
Ndio alisema kwenye hadithi nyingine, tuchukue uwinje wa watu, wa ndani tumwachie Mungu. Kwa hiyo tuhukumiane kiuwinje. Unapomwona huyu jamaa huyu kidogo hana tuhuma chafu chafu, huyu atakula changu. Ile ule mcheza muziki kwangu hapana. Ndani mwachie Mungu. Naam. Kuna wengine? Naam, uliza hapo.
Mimi naulizia vipengele vya kutayama. Muda gani unaweza kutayama?
Ni wakati gani Muislamu anaruhusiwa kutayamam?
Ni wakati gani?
Katika hali moja muhaina mbili. Nini maana ya kutayamam? Yaani kujitoharisha bila kutumia maji. Na unatumia nini? Kullu sa'idin tayyiba. Kama kisi Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, fatayammamu sa'idan tayyiban wamsahu biwujuhikum. Mtayammam kila kilichokuwa kwenye mgongo wa ardhi kisafi. Maana kuna watu wanafikiria kwamba ni mpaka udongo. Sio udongo, ni kila chochote kiko kwenye mgongo wa ardhi. Hata ukitayamamu hapa inakubali, hata hapa kwenye mbao, hata hapo inakubali, hata kwenye ukuta wa kawaida. Sharti uwe na uhakika kama ni kisafi. Sijui kama imeeleweka eh? Ndio tafsiri ya sa'id. As-sa'id kullu martafa ala al-ard, kila ambacho kiko kwenye mgongo wa ardhi. Sharti iwe tayyiban, kiwe kisafi, isiwe najasa. Kwa hiyo una uwezo hata mwenzako unaambia Yahya geuza mgongo, na tayamam kwenye mgongo wake. Sheria inaruhusu. Uwe na uhakika tu bwana uko msafi, ndio geuka. Unatayamam. Ni wakati gani katika hali moja muhali mbili? Hali ya kwanza, inda adami wujudi alma, pindi ambapo hakuna maji. Kwa sababu Mungu amesema fa illam tajidu ma'an fatayammamu. Na aya imesema fa illam tajidu, pindi ambapo hamkupata maji. Tafsiri zote zikasema baada albahthu anha, pindi ambapo hamkupata maji baada ya kuyatafuta. Sio ndani kwako tu hakuna ituka tayamam. Hakuna kwako, omba kwa jirani. Hakuna kwa jirani, omba kwa mwingine. Hakuna kwa mwingine, nunua kinju kama uwezo upo.
Sasa umefanya hizo juhudi zote umekosa, ndio unatayama. Ndio maana ikaja fa illam tajidu, kama hamkupata. Yani baada ya kufanya nini? Maana kuna wengine mnapendaga wepesi wepesi, ndani tu hamna eti na tayama, hauna sala. Kwa hiyo kwanza ni ya pili, li'udhri min istimali. Maji yanaweza kuwa yapo lakini ukawa na udhuru wa kuyatumia. Mfano umeungua, una vidonda. Kuna watu wanaungua na moto, alafu unaona kule hospitalini waliwatia zile nini, zile bandaji. Usiende kutawaza ukatia tena maji kwenye madonda, inaleta matatizo hapo, utatayama. Sio nimeeleweka eh? Kuna mwingine anaugua ugonjwa wa baridi, wapo mtu anaugua ugonjwa wa kubanwa, wa asma, wa sinezite, na pengine ni alfajiri, inabidi afanye nini? Na kuna baridi, anajua hapa mimi hata nikitayama ya moto nimeleta marefu, atatayama hata kama maji yapo. Sababu ni hizo mbili, pindi hakuna umeyatafuta na yapo, lakini una udhuru wa kuto yatumia. Wallahu a'lam.
Ndiyo, swali la pili.
Na kutayama ni vipi? Unapiga mkono mmoja, yani vitanga viwili. Kama ni hapa ndio unataka kutayama, unakuja hapa unafanya hivi. Kama ni kwenye mchanga, ukipiga kwenye mchanga, bila shaka mchanga utagusi kwenye mikono. Unafua, unageuza mikono yako ile mchanga unaitoa. Ukishaitoa unapakusa ni uso tu hivi. Katika kutayama nafasi mbili tu. Sura. Ukimaliza sura unachukua mkono wa kusoto bila kugusi tena pale, unapakusa hapa nyuma mpaka hapa kwenye kafu hapa nyuma. Imeeleweka hivi mpaka hapa. Alafu unachukua na huyu mpaka hapa. Tayari unaenda kusali. Usiende kutia michanga mkichwa na mkinywa na wengine ukapiga mpaka miguu. Maana Waislamu tabia zenu mnafanyaga mambo alafu mnakuja kuuliza mlishafanya. Hapa ninajua kuna watu washatobanga tobanga huko. Alafu lakini ni sura na viganja viwili vya mikono. Basi unakuwa msafi.
Naam.
Kama unatayama udhu mkubwa, ulitenda tendo la ndoa mfano, sheria inasema unalazimika utafute japo maji madogo hata kikombe kimoja ili ujisafishe kwanza sehemu za siri. Alafu kwa kuwa hauna maji ya kukoga mwili mzima, unafanya hivi nimekuonesha, inatosheleza.
Naam.
Uislamu ni mwepesi eh? Mtume alisema ad-dinu yusrun faman shaddahu ghalab. Uislamu ni mwepesi, atakayetia hemo ujuaji na mikazo itamshinda. La mwisho.
Naam, kuna Muislamu alinihakikishia kwamba unaweza kutayamamu ukiwa uko kwenye sijida ya mwisho au nani atayatu ya mwisho, umeponyokana na msuzi labda hivyo.
Na yale umepointikiwa na udhu.
Yaani unaona kwa atayatu ya mwisho au sijida ya mwisho unaweza ngo hapo hapo, akanihakikishia kabisa.
Alafu unatayama mambo unaendelea. Mwambie Mungu amsamehe. Mwambie Sheikh alisema Mungu akusamehe, tena msingiliani kwenye kazi. Mwambie asingii kwenye kazi ya dini, aende akaulize kwanza wajuzi ili aje ajibu. Ukitengukwa na udhu ndani ya sala, toka nenda ukatawadhe maadama maji yapo. Hautaikuwa hivyo. Alafu hata ukija ile sala imekwisha, Mwenyezi Mungu innamal amalu binniyat. Hata kama utaisali peke yako atakulipa sawa na nia yako maadamu ulikuwa unahitaji nini? Jamaa. Mungu sio kama binadamu. Tulichokatazwa ni vitu viwili vikubwa, na hapa ndio tutamalizia kama hakuna mwingine. Usiji kusali sala ya jamaa pindi umebanwa na moja katika haja mbili. Maana kuna watu wanakusudi, anasikia haja ndogo inambana, alafu anaona nikingoja kwenda kutawaza na nini itakuwa virefu, acha tu nikasali hivyo hivyo. Mtume ametukataza kwa sababu utakosa utulivu ndani ya sala. Utakao unabanabana, na hasa imamu akisoma virefu inakuwa mangine. Kwa hiyo ukabanabana alafu ndo uzu ukatenguka, wewe ndo sababu. Hapo hata ukisali peke yako hutapata jamaa. Kwa hiyo hilo tulielewe. La pili ni ile hadithi ambayo watoto wamehifadhi wote, la salata bihadrati ta'am. Hiyo watoto wanaijua wote. Hakuna sala pindi chakula kiko mezani. Hiyo inaeleweka. Kwa sababu ukija kusali kiko mezani na unakipenda, akili yote itaishia kule kwenye kumbe kula kwanza alafu utasali hata baadaye. Sawa jamani? Lakini hiyo ni kwa sharti kama nafsi yako ina uroho kwa kile chakula. Lakini kama unajua ni cha kwangu, nitakila any time, ni kawaida, nenda kwanza ukasali afu utakila baadaye. Nadhani imeeleweka. Kwa hiyo huyo alijibu asiyojua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma ad-din ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik.
Ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma darajat alula min aljanna wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.